Kwamba mzima popote pale ulipo umekuwa na siku ya kufana. Hujambo na karibu katika upeo wa TV47. Tuandamane katika kipindi cha dakika 30 zijazo, lakini kumbuka hii leo bado ni siku ya ukumbi wa siasa, tukiangazia mengi kuhusiana na maandalizi ya uchaguzi mkuu. Lakini mpenzi mtazamaji, hizi ni baadhi ya taarifa ambazo tutakuwa tukiangazia katika upeo wa TV47. Tume ya IEBC yaahidi wawaniaji uchaguzi ulio huru na wa haki,
The Commission reiterates its commitment to a free, fair and credible election that are conducted in an open and transparent manner.
huku wawaniaji wakitofautiana na IEBC kuhusu sajili itakayotumika. Mgombea mwenza wa Azimio Martha Karua apeleka kampeni zake katika kaunti ya Homa Bay.
Na wale wote wachapakazi ndani ya serikali ya Kibaki nikiwemo, zote tuko nyuma ya Raila Amolo Odinga.
Naibu wa Rais William Ruto akiongoza msafara wa Kenya Kwanza katika kaunti ya Tharaka Nithi.
Mara ya kwanza yule mtu wetu wa kitendawili jana alikubali ya kwamba akishindwa safari hii atakubali na aende nyumbani.
Na waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i atangaza mikakati ya kukabili magenge ya uhalifu katika kaunti ya Nakuru,
Nimemwambia Regional Commissioner na Regional Police Commander hapa wahakikishe kwamba tunaweka polisi hapa, tuanze kupatrol hii area yote ili wananchi wakae kwa usalama.
huku maafisa wa polisi wakihamishwa. Kwa namna hiyo na kusabahi na kukaribisha popote pale ulipo. Mimi nafahamika kama Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ya ishara yupo Catherine Simalowe. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa Twitter, ukurasa wangu binafsi ukisalia L_Liza. Moja kwa moja ni kwa wagombeaji Rais William Ruto na Raila Odinga hili walitofautiana katika kikao na tume ya uchaguzi na uratibu wa mipaka nchini IEBC iwapo mfumo wa kielektroniki au sajili ya wapiga kura itumike kuwatambua wapiga kura siku ya uchaguzi. Hii ni baada ya upande wa Odinga kusisitiza kuwa mfumo wa kielektroniki utumike pamoja na sajili ya wapiga kura katika vituo vya kupigia kura kama inavyotakikana kisheria, huku upande wa Ruto ukisema kuwa matumizi ya sajili ya wapiga kura utaleta ama yataleta wizi wa kura, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Apollo Kamau.
Naibu Rais William Ruto na mpinzani wake mkuu Raila Odinga walipeleka misimamo yao mikali mbele ya tume ya uchaguzi nchini IEBC kuhusu jinsi ya uendeshaji na usimamizi wa uchaguzi mkuu mwezi Agosti. Naibu Rais akiandamana na kundi lake la Kenya Kwanza akisema anaunga mkono mfumo wa kielektroniki wa kuwatambua wapiga kura katika vituo vya kupiga kura, huku Odinga akishikilia hatokubali uchaguzi bila sajili ya wapiga kura isiyo ya kielektroniki kuandamana na mfumo wa kielektroniki kuwatambua wapiga kura.
No, no, no. We're saying it's either that or never. We will not accept anything different from that. Yes, we do electronic identification through the biometrics, but there should also be that manual register, which is crossed, so that you can also counter-check in order to know how many people actually voted in that polling station. That's why we are insisting on having the manual register also used as a backup.
Tume ya IEBC pamoja na Kenya Kwanza wakishikilia kuwa sajili ya wapiga kura huenda ikatumika vibaya na kusisitiza matumizi ya mfumo wa kielektroniki. Wakili wa Raila Paul Mwangi akisema hatua hiyo ni kinyume na sheria. Mahakama ya rufaa itaamua tarehe 19 mwezi huu kuhusu matumizi ya sajili ya wapiga kura.
There has been notions that are not correct that Kenya Kwanza wants a manual register. We do not want a manual register. If you give us sufficient safeguards that an electronic register will function without any chance of failure, then we are good.
Masuala mengine yaliyoibuka kwenye kikao cha leo ni kampuni ya Ugiriki ya kuchapisha makaratasi ya kupigia kura ya Inform Lykos kwa gharama ya shilingi bilioni 3 na maajenti wa vyama kutofurushwa kutoka kwa vituo vya kupigia kura.
Are not opposing the application for leave.
Hayo yakijiri, mgombeaji urais Jimmy Wanjigi Atajua hatima yake ya kuwania urais hapo kesho. Wanjigi amepeleka malalamishi kotini akipinga hatua ya IEBC kumnyima tiketi ya kuwania urais. Mahakama Kuu vilevile imeamua picha za wagombea wenza wa urais na magavana zichapishwe kwenye makaratasi ya kupigia kura. Kutokana na kikao cha leo, ni wazi bado kuna tofauti kubwa kati ya wapinzani wakuu Kenya Kwanza na Azimio, jinsi wanavyotaka IEBC kuendesha uchaguzi huu. Kibarua sasa kikiwa ni kwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Apollo Kamau, TV47 katika kaunti ya Kiambu.
Asante Apollo Kamau. Na kinara wa muungano wa Kenya Kwanza na naibu wa rais William Ruto sasa ameshikilia kuwa ana imani kuwa uchaguzi wa mwezi Agosti utakuwa huru na wa haki baada ya mpinzani wake wa karibu Raila Odinga kuahidi kuyakubali matokeo ya uchaguzi huo iwapo atabwagwa na Ruto. Naibu wa rais William Ruto anasema kwa mara ya kwanza sasa anampongeza Raila Odinga kutokana na hatua hiyo, kama anavyotuarifu Mike Kagungo.
Siasa za mwezi Agosti zimezidi kuchacha baada ya naibu rais William Ruto kumpongeza mpinzani wake wa karibu Raila Odinga kufuatia matamshi yake ya kukubali matokeo iwapo atashindwa kwenye uchaguzi mkuu ujao. Kwenye kampeni za kusaka uungwaji mkono katika kaunti ya Tharaka Nithi hii leo, Ruto amesisitiza kuwa sasa ana imani uchaguzi ujao utakuwa huru na haki, akidadisi kuwa hatua hiyo itafanikisha uwepo wa amani miongoni mwa Wakenya.
For the first time, I want to congratulate my competitor for accepting and for committing for the first time that he will respect the outcome of the election and he will concede when he loses the election.
Kinara huyo wa Kenya Kwanza amewataka wawaniaji wengine wa wadhifa huo pamoja na nyadhifa zingine kufuata mkondo huo huo iwapo watapoteza nafasi wanazowania.
I have done the same and every candidate should do the same. I am now confident that we will have a peaceful election and Kenyans will go to the polls, they will make their decision and they will know that they will be safe.
Kwenye kikao na wanahabari hapo jana, Odinga alidokeza kuwa atakubaliana na matokeo ya urais iwapo atapoteza, kwani asiyekubali kushindwa si mshindani.
So I would easily accept defeat and congratulate the winner.
Baadaye Ruto alihudhuria mkutano wa kisiasa katika kaunti ya Kiambu ulioandaliwa na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria, alikowaahidi wakazi wa Kiambu kubuni serikali ijayo pamoja. Mike Kaguongo, TV47.
Bado katika masuala ya siasa ni kwa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umeanza rasmi kampeni ya kisiasa katika maeneo ya Nyanza hii leo, wakiendeleza ziara yao katika kaunti ya Homa Bay. Akizungumza katika kongamano la wanawake Homa Bay, mgombea mwenza wa Odinga Martha Karua amewataka wakazi kutoka eneo hilo kujitokeza kwa wingi na kusimama na Odinga katika kinyang'anyiro cha Agosti 9. Karua anasisitiza kwamba rekodi ya Odinga ni dhahiri shairi na kwamba anaweza kuongoza taifa hili. Karua amewashtumu wapinzani wa Odinga akiongozwa na naibu wa rais William Ruto.
In Kenya, it is in Africa and it's international. Leo hii, he is the advisor to African Union on infrastructure kwa sababu ya utendaji kazi wake. Sasa Kenya inahitaji mtu wa aina hiyo, kiongozi amekomaa kwa siasa na ndio tunamuita baba.
In Central Kenya hakuna ODM candidate. Hakuna. Kama kunayo ni wachache na ni ya kusindikisha tu watu. Lower region, Lower Eastern, we have Wiper, no ODM. Baringo, KANU, no ODM. Western hapa Bungoma, DAP, no ODM. Hata sisi tunasema hapa Siaya, Kisumu, Homa Bay and Migori ni yetu ODM.
I remember you went to court a short while ago so that parliament can be dissolved for not meeting the two-thirds gender rule. As the people of Homa Bay, we were crying because as against all counties in the country, Homa Bay County Went beyond 1/3 of women elected into parliament.
Once we go over corruption, we will have gone over poverty. And this is what Martha stands for. I've keenly been listening to her making speeches. And when I quote her that way, I'm quoting her for what I know she stands for.
Siasa na wanasiasa hao na viongozi wa Azimio Kakamega wameendeleza kampeni zao katika maeneo bunge ya Khwisero na Ikolomani kumpigia upato mgombea wa urais wa Azimio One Kenya Raila Odinga kama kiongozi atakayebadilisha maisha wa Kenya, wakiongozwa na mkewe kinara wa ODM Ida Odinga, katibu mkuu wa KOTU Francis Atwoli na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya. Wanaomba wakazi waliokuwa mkoa ama waliopo mkoa wa Magharibi kumuunga mkono Raila Odinga ambaye wanasema atabadili uchumi wa nchi, wakisuta vikali muungano wa Kenya Kwanza kuwapotosha wananchi wa mkoa wa Magharibi, wakisisitiza hatua ya naibu wa rais William Ruto kuwapa masharti ya asilimia 70 ili kupata nafasi katika serikali yake.
Hiyo ndio Azimio, si ndio? Hiyo ndio Azimio, si ndio?
Mukisikia mtu yeyote ambaye hayuko kwa Azimio msimpe kura, na wakati atakosa kupata hiyo kiti kwa ajili tarehe 9 hatachaguliwa, aambie watu wa Sugoi wakate miti, wakate miti.
Nawaomba kwa heshima, kwa sababu wale watu wengine wana uongo mingi sana na wanadanganya Wakenya. Wakati ni huu, na kama sio sasa ni
Mimi nina hakika Raila Amolo Odinga ndiye atakuwa president wa nchi hii.
Kuna wale ndugu zetu wa Kenya Kwanza, ningependa kuwaambia nyinyi mjipange kwenda upinzani. There is no way you can deliver 70% of Mulembe Nation.
Tunaamini Baba Raila Amolo Odinga kwa sababu ile kazi amefanyia ke. Wale vijana wetu wawili wanaongozwa na tamaa ya tumbo. Hawana haja na mwananchi wa kawaida.
Tukiondoka katika masuala ya siasa na kuingia katika masuala ya usalama, ni kwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i ametangaza vita vikali dhidi ya magenge ya wahalifu ambayo yamewanyima wakazi wa Nakuru amani na kuwaua wanawake 6 katika muda wa miezi 6 iliyopita. Na kama anavyotuarifu mwandishi wetu Chichi Josephine, ni kuwa Matiang'i aliandamana na Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai, mkurugenzi wa upelelezi wa jinai George Kinoti na kamanda wa GSU Douglas Kanja eneo hilo la Nakuru.
Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i amezuru eneo la Mawanga ambako wanawake watatu waliuawa na kuwaonya magenge hayo jijini Nakuru.
Tumeingia hapa tangu Ijumaa last week, na our aim as government and security sector people is to wipe out those people from this area completely. That is why I came with the GSU commandant. Niko hapa na GSU commandant. Huyu jamaa ni mkali sana huyu.
Matiang'i pia alifanya mabadiliko katika uongozi wa polisi katika kaunti ambapo Bwana Peter Mwanzo ambaye alikuwa kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Kasarani jijini Nairobi alichukua nafasi ya kamanda wa kaunti ya Nakuru Beatrice Kiraguri.
Huyu ndio police commander wetu mpya wa hapa, ambaye atakuwa na sisi hapa, atasimamia kazi mpya, kwa sababu tunataka uwajibikaji na kazi ifanyike vizuri, kwa sababu hatuwezi kuishi kwa nchi ambao wakora wanatembea kwa miji mpaka mchana.
Gavana Lee Kinyanjui alisema kuwa mashambulizi ya hivi majuzi yameacha familia hizo zikiwa na kiwewe, akitaka serikali kuchukua udhibiti kamili wa eneo hilo.
Yetu tu ni kuomba serikali, because security is devolved. If there is a criminal or anybody among us who is making our people have sleepless nights, that person does not belong to us. Take full control.
Aidha, mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri alikanusha wazi madai ya kuhojiwa na DCI kuhusiana na uhusiano na genge la Confirm, akibainisha kuwa aliombwa kusaidia DCI katika uchunguzi.
To clarify, I'm not summoned by anybody myself for what, but I'm involved to give the information which I know, but not being summoned. Kwa hiyo mkutano was not summoned by anybody.
Baada ya waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kuzuru katika eneo hili, sasa wakazi wana matumaini ya kuwa usalama utarejea. Nikiarifia runinga TV47 kutoka Mawanga, eneo bunge la Bahati, kaunti ya Nakuru, jina langu ni Chichi Josephine.
Tukiondoka katika kazi hiyo safi ya Chichi Josephine, ni kuwa wanakandarasi kwenye kaunti ya Turkana wamefanya maandamano hadi afisi kuu za kaunti ya Turkana kutafuta ama kufuatia madai ya kutolipwa pesa zao kwa muda wa miaka 2. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Turkana Kitio Mika, ni kuwa wanakandarasi hao wanamtaka gavana Nanok kuwalipa pesa hizo kabla ya kesho.
Wengi wametumia pesa zao wanapeleka.
Ni wakandarasi waliojawa na ghadhabu wakiandamana kudai kutolipwa fedha zao na serikali ya gavana wa Turkana Josphat Nanok. Walifika hadi afisi hizi za gavana na wizara ya hazina ya kaunti hii, ila hawakumpata afisa yeyote. Wakandarasi hao wakafululiza hadi hoteli hii ambako gavana Nanok alikuwa akihudhuria mkutano.
Tunahitaji gavana akuje atuambie sisi tutalipwa lini na tunapata hiyo pesa lini. Kwa hivyo jambo la busara ndio hiyo.
Kulingana na mwenyekiti wa wakandarasi hao, zaidi ya kampuni 30 hazijapokea pesa zao kwa muda wa miaka 2, huku kampuni zingine zikilipwa.
This is a governor who has no passion at all for the county of Turkana County. The guy is, to me, so inhuman.
Lomorukai aidha anasema endapo atachaguliwa kuwa gavana wa Turkana atahakikisha madeni yote ya wakandarasi yanalipwa kwa wakati.
What I will do, the money that is there that will immediately be released by the control of budget will be utilized to clear all of the debts, because I will have to start on a new script, because the money lying there is money that is meant to clear the pending bills. So we will ensure we will utilize every money according to how it has been budgeted.
Hata hivyo, gavana Nanok anasema maafisa wake wanashughulikia swala hili na kufikia kesho wanakandarasi hao watalipwa fedha zao zote.
Some of my senior officers, the CC Finance, the Chief Officer Finance, are now working closely with the Control of Budget in Nairobi to requisition almost close to 2.8 billion shillings so that we can be able to effect payments before the closure of the year.
Wanakandarasi hao wanasema kwamba wataendelea na maandamano hayo endapo serikali ya kaunti ya Turkana haitawalipa pesa zao. Kitio Mika, TV47 Lodwar, kaunti ya Turkana.
Namna wagonjwa wa saratani ya tezi dume ambao wamejisajili na bima ya kitaifa ya afya NHIF sasa wanaweza kupokea dawa ya kutibu ugonjwa huo inayotengenezwa na kusambazwa na kampuni ya Janssen Kenya, mojawapo ya kama kampuni chini ya kampuni ya Johnson na Johnson. Kufuatia kutiwa saini kwa mkataba wa pamoja makubaliano kati ya NHIF na Johnson na Johnson, washikadau katika mkataba huo wamesema kuwa hatua hii itachangia wanaougua saratani ya tezi dume kupunguziwa mzigo wa tiba, kwani ugonjwa huo waua watu wengi ama waua watu 27,000 kila mwaka.
The third common disease that causes undue suffering, emotional trauma, financial burden, and death. Every year, there are 42,116 cases and 27,092 deaths from cancer. And I believe that figure rises. Prostate cancer is the leading type of cancer among the male population, with over 3,400 new cases and 1,740 deaths recorded annually.
With this partnership and many more that we are going to pursue, is to ensure that within the NHIF benefit package, we're able to address the needs of the people, to ensure that what we offer them after paying the 17 shillings a day or 500 shillings a month, that should they have cancer, that it will be able to be treated within the package to alleviate them from financial hardship. The adjustment that has been made is actually a difference of more than 50% reduction.
You are watching TV47, the home of untold stories.
Despite being visually impaired, he is a jack of all trades. It is our quest to find answers on how to take care of children with special needs and those with disability. You do not need to see musical notes to understand music, but rather to have your soul feel the vibe.
Actually, for us to make a wheelchair, we have to take measurements of the user.
After doing my assessment, I get to know the parent, I get to know the heaviness she's carrying.
Disability comes at different stages of life.
How well do you know what's happening around you? Morning Cafe with heated political debates, Baraza la Siasa,
Hiyo kitu azungumzie, aangalie hali ya maisha ya watu.
Informative health discussions, business, farming, Tasty Wednesday, Fitness Thursday, and Feel Good Friday with amazing DJs, celebs,
Waimbaji, kuna comedians, alafu kuna wajinga. Alafu
and music bands every Monday to Friday from 6 a.m. to 9 a.m. The next set of millionaires are farmers. As we know, agriculture has been and still is the backbone of our economy. As we traverse the different counties to meet different farmers, we ensure to get the story of how they started farming and even how they continue to penetrate the market and overcome the challenges.
Hapa, the reason why niliweka goose na si ducks. Goose, they are very easy to maintain.
A lot of farmers keep on calling, inquiring whether you're supposed to.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, tukisonga mbele ni kuwa jamii kutoka maeneo tofauti ya Kenya zinazoishi katika kaunti ya Kiambu wamekongamana ili kushinikiza serikali ijayo kusuluhisha migogoro ya serikali za majimbo kutoa ajiri wasio wazaliwa wa kaunti mbalimbali. Miongoni mwa mapendekezo yao ni pamoja na kutengwa kwa asilimia 30 ya Wakenya wasiozaliwa ama ambao hawajazaliwa katika kaunti hizo, huku wenyeji wakitengewa angalau asilimia 70. Katika kongamano hilo, wito wa amani ulitolewa kote nchini, huku Wakenya wakitakiwa kukumbatia amani wakati huu wa siasa tunapoelekea katika uchaguzi mkuu.
And we want to ensure that once this government comes in place, the 2010 constitution takes effect. That wherever you are, whether in Mombasa, Kisumu, wakati county inaandika wajamaa, kama ni huko huko Mombasa, Mombasa watu ni chini ya 70% waandikwe kazi, 30% must come from diaspora, and we're gonna have that effected in Baba's government.
Kwanza Baba na Martha walisema kwamba watapambana sana na mambo ya ufisadi na tena wataboresha mambo ya afya ambayo itasaidia wananchi, kwa sababu saa hii gharama ya afya imekuwa juu. Kwa hivyo kwangu kama supporter wa Baba naunga hiyo jambo ambao waliongea sana.
Na wakati huu pia vile vile tuko hapa sababu candidate wetu wa presidency ni yule yule wa Azimio, Raila Amolo Odinga. Hapo hatuna fikira mbili. Tukitoka hapo, tumekuwa na ushawishi hapa na pale, watu wetu wakiongeleshwa, wakishawishiwa na kusukumwa hapa na pale. Mkutano huu hususan ilikuwa tuongee kama wanadiaspora wa Kiambu.
Na kamishna wa kaunti ya Meru Fred Ndung'u akishirikiana na kamati ya usalama katika kaunti hiyo hii leo waliandaa matembezi ya amani kuhubiri amani katikati mwa mji wa Meru, ambako walitoa hamasisho kwa wananchi kutokeza ama kujitokeza kwa wingi wakati wa uchaguzi huu. Hata hivyo, kamishna Ndunga alitoa hakikisho kuwa usalama wa kutosha utatolewa katika vituo mbalimbali vya kupigia kura, huku tahadhari ikitolewa kwa magenge ya wahalifu pamoja na wanaodaiwa kufanya biashara haramu.
Sera zake. Wacha tupige kura kulingana na sera za mwanasiasa, tusipige nduru, tusimtupie mawe wala tusimpigie kelele.
Na ukiletewa ukule, lakini kura yako unajua pahali utapeleka, si ndio? Na situtoe picha za watu. Ukikuta picha ya mtu imewekwa usiitoe, hata kama una umpendi. Wacha tupige kura kwa amani.
Na baada ya kura tunataka amani. Hata kama mtu wako akishindwa, we kubali, kwa sababu katika mashindano lazima kuna mwenye kushinda na mwenye kushindwa.
Tunatembea mguu kuonyesha tuko sawa sawa, tumejipanga. Tumefanya nini? Tumejipanga. Kwa hivyo mtu asifikirie, asitumwe.